Jeshi la polisi mkoani Morogoro linamtafuta dereva wa lori aina ya Scania yenye namba za usajili T406 CZS kwa kusababisha ajali iliyoua watu 9 na majeruhi 44 katika eneo la Lugono Melela, barabara ya Morogoro Iringa. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambapo amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa lori kutaka kuyapita magari yaliyopo mbele yake bila kuchukua tahadhari na kugongana na basi kampuni ya Hai yenye namba za usajili T 523 EMK lililokuwa linatokea Mbeya kwenda Dar. Lori hilo ambapo lilibeba shehena ya sukari, ambapo mara baada ya ajali wananchi wa eneo hilo wakapata fursa ya kuzoa sukari iliyomwagika katikati ya barabara. Aidha, katibu wa hospitali ya rufaa mkoani Morogoro Scholastica Ndunga amesema majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hiyo. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Ndunga, ni afisa mahusiano hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Ninatoa taarifa kwa niaba ya mganga mfawidhi ambaye anaendelea majukumu mengine. Leo asubuhi saa 12 kasoro tulipokea majeruhi wa ajali ambayo imetokea maeneo ya Rugono iliyohusisha basi ambayo ni High Express pamoja na gari ya mizigo. Kwa hiyo ajali imetokea mahali hapo na hospitali tumeweza kupokea majeruhi wapatao 44. Kati ya hao watu wazima ni 37 na watoto ni 7. Kwa upande wa wao watu wazima, wanaume ni 19, wanawake ni 18. Na kwa upande wa watoto hao 7, wanaume ni 2, wanawake ni 5. Lakini pia kupitia hiyo ajali tuliweza kupokea maiti moja ambayo alifariki njiani tukaleta huko hospitali, lakini maiti zingine 8 ambazo zimeletwa. Kati ya hizo maiti ambazo jumla ni 9, zimetambulika 4. Kwa hiyo mpaka saa hizi wagonjwa wanaendelea kupata huduma katika maeneo mbalimbali, wengine wanapata vipimo, wengine wameshaanza matibabu na hali zao zinaendelea vizuri mpaka sasa.
Karibu.
Kwa majina naitwa Mpoki Steven Aswile, nilikuwa natoka Morogoro naenda Mikumi, tukapanda Fuso nikiwa na babangu mzazi, lakini kufika maeneo ya Lugono, yani nilichokiona mimi ni kwamba kuna basi ilikuwa inakuja mbele yetu. Lile basi lilikuwa lina overtake. Kwa hiyo lilipokuwa lina overtake likaja likapushi gari tulikuwa limepanda sisi, lilikuwa limepakia, limebeba sukari. Kwa hiyo lile nani la sukari likadondoka, lilipodondoka gari letu likakosa mwelekeo, likapaa likadumbukia darajani. Baada ya pale nilichokishuhudia ni dereva anakimbia, yaani alikotokea sijui. Kwa na mimi nikafuata nyendo zile zile, lakini sasa kuniuliza nilitokea wapi sijui, yani nikajikuta niko nje. Nikaanza kuomba msaada nikiwa darajani kwa chini sasa. Nikaanza kuomba msaada watu wa juu, sababu magari yalikuwa yameshapaki paki mengi. Nilipoomba msaada nikaona hakuna anayenisaidia. Itabidi nipite ile ile njia aliyopita nani? Dereva. Bahati nzuri nikatokea barabarani. Nilipotokea barabarani nikaomba msaada.